Alikuwa kama baba mlezi wa Weusi. Alikuwa anapenda kila tukutana naye anasema mimi ndio baba mlezi wa Weusi, mnajua. Na amekuwa akisema hata hewani. Kwa hiyo ni mtu fulani kwanza mchangamfu, very talented. Mtu ambaye amenisaidia vitu vingi kama kwenye kutushauri. Saa nyingine tukiwa tunataka kufanya drop ya shows kama Weusi amekuwa akitupigia, unajua. Mara ya mwisho sema nimekaa na Kibonde ilikuwa siku kama 3-4 kabla ya kifo cha Boss Ruge. Tulikuwa studio kwa Venture tunatengeneza drop ya show yetu ya Weusi ambayo ilikuwa tuifanya tarehe 8 Arusha. Kwa hiyo ilipotokea msiba wa Ruge ikabidi tuahirishe. Kwa tukawa tumekubaliana kwamba leo hii yani tutakapokuwa amerudi kutoka Bukoba tutafanya marekebisho ya tarehe ya ile jingo ambayo tulikuwa tumetengeneza. Kisa ndio hivyo, kazi ya Mungu. Nimeamka leo ndo kutana na hizo taarifa.